Na ndiyo maana aya huwezi ukaitumia kuharamishia kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile. Huwezi ukatumia aya hii kwa sababu aya ni mujmal.
Lakini pia si hilo tu katika Ushia, si hiyo tu katika Ushia. Al-Khomeini, Ayatullahi al-Uzma Al-Khomeini anajuzisha mwanamme kutamata, kustarehe na binti mdogo, mtoto mdogo mwenye miaka 4, mwenye miaka 3. Mashia wanajuzisha kwamba inafaa. Utastarehe naye vipi? Dhamman, kwa kumkumbatia, wa tafqidhan, ay yad'u dhakarahu baina fakhdhaiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ikhwata fillah, leo biidhnillahi alkarim tutazungumzia masala muhimu sana miongoni mwa masala ya dini yetu, lakini ni masala ambayo ni katika almanahij alhasana, ni katika manhaji iliyokuwa nzuri. Siku zote katika mwenendo wetu wa da'wa huwa tunabainisha baadhi ya makundi ambayo ni potofu, makundi ambayo yamepinda. Kuna makundi ambayo yamejinasibisha na Uislamu, lakini vitendo vyao viko kinyume na Uislamu. Na miongoni mwa hayo makundi ambayo yako kinyume na Uislamu ni Ashiatu Rafidha, ni Mashia. Mashia wako mbali na Uislamu kabisa kwa mambo mengi sana, na mara kwa mara huwa tunayabainisha na kuyaweka wazi, lakini leo biidhnillahi alkarim tutakumbushana kuhusiana na swala hili ambalo mara nyingi hata jamii huwa zinalipigia kelele, nalo ni swala la kumwendea mwanamke kinyume na maumbile. Hili swala huwa mnalisikia, si ndivyo? Na kumwendea mwanamke kinyume na nini? Kinyume na maumbile, swala ambalo ni haramu. Lakini katika manhaj ya Mashia kwamba swala hili linafaa,
Nisaukum harthun lakum, wake zenu ni mashamba yenu. Faatu harthakum, yaendeeni mashamba yenu. Haithu ma shi'tum, sehemu yoyote mpendayo, masikioni, kichwa, ndiyo maana ya haithuma, puani.
na yapo makubwa ambayo wao wenyewe wanaona kwamba yanafaa zaidi ya hili. Na katika swala hili wana riwayati ambazo wanazinasibisha na baadhi ya maimamu wao. Kwa mfano kama vile al-Imamu Abu Abdillah, kuna riwaya ambazo wanamnasibisha naye, na vile vile al-Imamu Ridha naye pia kuna riwaya wanazinasibisha naye kwamba anahalalisha kumwendea mwanamke kinyume na maumbile. Miongoni mwa hizo riwaya ni kama ilivyopokelewa katika Al-Istibsar juzuu ya 3 ukurasa wa 245. Kwenye Al-Istibsar anasema rawa Tusi an Abi Abdillah ibn Abi Ya'fur qala sa'altu Aba Abdillah alayhi salam an rajulin ya'ti almar'ata min duburiha, Kwamba alimuuliza Abu Abdullah al-Imam, yani al-Imam Abu Abdullah alayhi salam, kwamba kuhusiana na mtu kumwendea mwanamke kinyume na maumbile, akasema la ba'sa bihi idha radiyat, haina shida kama mwanamke mwenyewe ataridhia. Sasa huyu bwana akamuuliza swali moja Abu Abdullah, akasema fa aina qaulullahi tabaraka wa taala, vipi unaitafsiri kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, fa'tuhunna min haythu amarakumullah, kwamba waendeeni wanawake kimapenzi ile sehemu aliyokuamrisheni Allah, ambao sehemu aliyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala mwanamume kufanya na mapenzi na mwanamke ni sehemu ya nini? Ya alfarj, sio kinyume na maumbile. Yule Abu Abdullah wanavyodai kwamba Abu Abdullah alayhi salam akamjibu akasema kwamba hadha fi talabil waladi, hii ni katika kutafuta mtoto. Ukiwa unatafuta mtoto mtafute katika ile sehemu iliyozoeleka, lakini kama unataka starehe unaweza ukastarehe katika nini? Kinyume na maumbile. Akastadili na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema nisaukum harthun lakum fa'atu harthakum anna shi'tum, kwamba wanawake ni mashamba yenu, yaendeeni mashamba yenu mtakavyo. Hii ni kauli ambayo imenasibishwa kwa Abu Abdullah. Lakini kuna riwaya nyingine ambayo, yani kuna riwaya nyinginezo ambazo zimenasibishwa na Abu Abdullah, tutosheka na hii moja ambayo iko katika kitabu Al-Istibsar. Vile vile kuna riwayati ambazo zimenasibishwa na Al-Imam Ridha, Al-Imam Ar-Ridha kama alivyopokea At-Tusi kutoka kwa Ali ibn al-Hakam, anasema sami'tu Safwana yaqul, nilimsikia Safwana anasema qultu liridha alayhi salam, nilisema kumwambia Ar-Ridha alayhi salam, inna rajulan min mawalika amarani an as'alaka, hakika mmoja katika mawali wako, katika wale mawali, yani mtu alikuwa ni mtumwa, kisha al-Imamu Ridha akamwacha huru akawa ni maulahu. Tumeelewana hapo? Katika mawali wako kuna mmoja kaniuliza, kaniomba nikuulize kuhusiana na swala la kumwendea mwanamke katika maumbile, kinyume na maumbile. Si tumeelewana vizuri hapo? Kuhusiana kumwendea na mwanamke kinyume na maumbile, yeye ameona haya kuja kuuliza. Sasa Alimamu Ridha akamjibu akasema naam, dhalika lahu, akasema hii inafaa kwa yeye kufanya hivyo. Tumefahamiana vizuri mashekhe. Haya yamenasibishwa kwa Abu Abdullah alayhi salam na kwa al-Imam Ar-Ridha alayhi salam, ambayo si kweli kama tutakavyokuja kuona, lakini hii ni itikadi ya Mashia. Sasa hizi habari mbili zote ambazo tumezitaja na nyinginezo ambazo tumeziacha, zote ziko kinyume na dalili katika Qur'ani na Sunna. Haifai kwa mwanamume kumwendea mwanamke kinyume na maumbile, haifai, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa anaelezea kuhusiana na mwanamke anapokuwa kwenye siku zake, ule mzunguko wa kila mwezi, hedhi. Yasalunaka anil mahidh, wanakuuliza ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na nini? Kuhusiana na hedhi. Yani watu wanakuuliza kuhusiana na hedhi, nini hukumu yake? Je, inafaa mwanamke kumwingilia akiwa yuko katika siku zake? Allah subhanahu wa ta'ala akasema, waambie kul huwa adha, waambie huo ni uchafu. Haifai kwa mwanamume kumwendea mke wake kimapenzi hali ya kuwa yuko katika siku zake, damu inatoka. Kwa hiyo fa'tazilu nisaa fil mahidh, kaeni mbali na wanawake kimapenzi wakiwa katika hali ya hedhi, katika ile sehemu ya hedhi ile, basi Jiwekeni mbali nayo. Wala takrabuhunna hatta yatuhurna, msikurubiane nao mpaka wataharike. Wala takrabuhunna hatta yatuhurna. Sasa swala linakuja kwamba lau kama ingekuwa inafaa mwanamke kustarehe naye kinyume na maumbile, lau kama ingekuwa inafaa, kwenye hii aya angesema fa'tazilu furuja nisai fil mahid, kwamba jiwekeni mbali na farji za wanawake wakiwa katika hedhi. Kwa nini? Kwa sababu sehemu nyingine zinafaa. Sio maana yake hiyo? Sio maana yake mashaka wangu? Ina maana sehemu nyingine inafaa. Kwa hiyo angeruhusu, angesema kwamba wakiwa katika hedhi waepukeni katika lile eneo ambalo linatoka hedhi, inabakia ile sehemu ambayo hedhi haitoki, nayo ni nini? Nayo ni sehemu ya kinyume cha nini? Cha maumbile. Lakini akasema wala takrabuhun, msiwakurubie kimapenzi, kwa maana alikuwa anafahamu Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yeye anatukataza kuwaendea wanawake kinyume na maumbile. Kwa hiyo mwanamke anapokuwa katika siku zake inakuwa ni haram kustarehe naye katika nini? Katika hiyo sehemu inatoka hedhi, lakini vile vile na ile sehemu ya asili ambayo ni haramu moja kwa moja. Tumeelewana vizuri mashekhe? Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akabainisha akasema, fa idha tataharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah, watakapokuwa wametoharika hao wanawake basi waendeeni pale ambapo Allah amekuamrisheni. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha nini? Ameamrisha kwa mwanamume ambaye ana mke wake katika ndoa kwamba amuingilie katika nini? Katika ile sehemu ya farji, ile sehemu ambayo ni maumbile ya kustarehe na mwanamke. Akasema nisaukum harthun lakum, kwamba wanawake ni mashamba yenu. Fa'tu harthakum anna shi'tum, yaendeeni mashamba yenu vyovyote mnavyotaka. Yani falharthu huwa mawdhi'u talabil waladi, harth ni ile sehemu ambayo mtu anakuwa anamtafuta mtoto, ambayo ni sehemu ya nini? Ni sehemu ya alfarj. Kwa takdiri ya aya aliposema nisaukum harthun lakum, aliposema nisaukum harthun lakum fa'tu harthakum, takdiri ya aya nisaukum harthun lakum ay, yani kwa maana wanawake ni mashamba yenu, ay nisaakum makana zar'ikum, wanawake wake zenu ni sehemu ya kupanda kwenu, ni sehemu ya mashamba yenu. Wa mawdhi'a naslikum, na ni sehemu ambao nyinyi mnatengeneza vizazi vyenu. Mtu akiwa anatafuta mtoto anamtafuta kwa wanawake, kama vile mkulima akitaka kulima anaenda kuweka mbegu katika nini? Katika shamba lake. Kwa hiyo na nyinyi ndivyo ambavyo mnakuwa mnaweka katika lile eneo ambalo unajua hapa atapatikana mtoto. Wa fi arhamihin yatakawanu alwalad. Kwa hiyo utakapokuwa umeshaiweka mbegu katika lile eneo lenyewe, basi hapo hapo ndipo ambapo ataweza kupatikana mtoto katika kizazi cha mwanamke. Faatuhunna fi mawdhi'i an-nasli wadhurriya, kwamba hao wanawake waendeeni katika ile sehemu ya kupatikana watoto na kupatikana vizazi. La tataaddu, hayo maeneo msije mkayavuka mkaenda katika maeneo mengine, ila ghairihi, katika kupita katika sehemu nyingine. Nadhani tumeelewana vizuri hapo mashekhe, mafhumu. Sasa kuna kauli ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, akaitafsiri hii aya Abdullah ibn Abbas ambaye ni turjumanul Quran, ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwombea dua aweze kuijua tafsiri ya Quran. Akamwambia, akasema Ibn Abbas alipoitafsiri aya nisaukum harthun lakum fa'tu harthakum anna shi'tum, akaitafsiri akasema isqi nabataka min haythu yambut, kwa maana weka mbegu yako pale ambapo inaota.
Ile mbegu imwage pale inapoota. Na hii kauli ya Abdullah ibn Abbas ndiyo maana ya sababu nuzul kwa yale ambayo yalipokelewa. Yani hii kauli ya Ibn Abbas ndio maana ya kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema anna shi'tum, ndio maana ya kauli ya Allah aliposema anna shi'tum, ay kaifa shi'tum, kwamba huyu mwanamke starehe naye unavyotaka, yani kwa ile namna unavyotaka. Taka kumwendea hali ya kuwa umesimama, starehe naye hali ya kuwa umesimama au umekaa au umelala, sawa. Lakini kwa sharti iwe katika ile sehemu ya harth, iwe katika sehemu ya harth, uwe katika shamba, uwe katika ile sehemu ambayo mmea unaota, alladhi huwa madha alfarj, ambao ni farj. Wa huwa raddu liqawli alyahud, na hii ilikuwa ina raddi kauli ya Mayahudi. Mayahudi siku moja waliwaambia baadhi ya masahaba wale Ansar kwamba ikiwa mwanamume atastarehe na mwanamke kupitia nyuma yake, lakini akawa anaweka kwenye farji, yani akawa anaweka kwenye maumbile. Tumeelewana hapo? Yani kupitia nyuma yake, lakini kwenye sehemu ya maumbile. Wakasema kwamba mtoto akizaliwa atakuwa na chongo. Tumefahamiana vizuri hapo kwamba mtoto akizaliwa atakuwa na chongo. Walisema hivyo. Yani Mayahudi wanamwambia nani? Wanamwambia baadhi ya Ansar, watu wa Madina. Akaulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na maneno ya Mayahudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hapana. Na akasomea aya, nisaukum harthul lakum, wanawake ni mashamba yenu, fatu harthakum anna shi'tum, waendeeni wakazi zenu mtakavyo, yani kwa staili yoyote ile mnayotaka itumieni, yani kaifa shi'tum, qa'iman qa'imatan wa qa'ida, mtakavyo, imo umekaa au umesimama au umelala, lakini uweke katika lile eneo lenyewe. Wanasema baadhi ya ahli ilmi, kuhusiana na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala alisema nisaukum harthun lakum, wanasema hii aya ala hazfi mudhafin, yani kuna mudhafu ameondolewa, kuna mudhafu amefanyaje? Ameondolewa na mudhafu ilayhi akasimama sehemu yake. Takdiri yake ni nini? Yani nisaukum harthun lakum, ay nisaukum mawdi'u harthikum, nisaukum mawdi'u harthin, wanawake ni sehemu ya mashamba yenu. Wakasema hivyo kwa maana kama ambavyo mnaenda kupanda mimea katika mashamba ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo na katika mashamba huwezi kuweza kusema kwamba yani kila sehemu katika shamba kwamba utaweka mbegu, hapana. Hata mahindi hupangiliwa kwamba unapanda hapa, unaruka sehemu, unapanda sehemu nyingine, unaruka sehemu na si ndivyo? Au katika shamba inawezekana kukawa kuna mwamba, yani kuna jiwe au kuna kadha, uweze kushika mbegu ukaweka katika nini? Katika jiwe, halitoota. Kwa hiyo harth ni ile sehemu inayootesha, na inawezekana katika aya kama walivyosema baadhi ya ahli ilmi, ile nisaukum harthun lakum ala sabili tashbih, yani takdiri yake falmar'atu kal ardi, mwanamke ni kama vile ardhi, wanutfatu kalbadhri, ile mbegu unayopandisha, ile mbegu ambayo unaipandikiza ile, sawa, unayoipandikiza kwa mwanamke ni kama vile nini? Au yale manii ambayo yanawekwa kwa mwanamke ni kama vile unavyoona mbegu inayopandishwa katika nini, inayopandikizwa katika shamba ambayo inapandwa. Walwaladu kannabati alkharij, na mtoto anayepatikana, na vile vile ile starehe pia inayopatikana ni kama nini? Ni kama vile mavuno.
Tumeelewana vizuri hapo? Ima mavuno ni ile starehe inayopatikana kwa mwanamke, au mavuno ni mtoto, kama vile unapata mavuno ukipanda hindi moja unakuja kuvuna mahindi mangapi, wa ma ila dhalik. Hadha ala sabili madha atashbih, na hii ni takdiri ambayo wameielezea baadhi ya mufassirina katika ahli ilmi. Sasa tunakuja Bwana Jalala wakati anaelezea haya masala haya, akiwa anaelezea ili anna shi'tum, amebainisha kana kwamba aya ni am katika yale mambo aliyoyataja, au aya ni mujmala lam tubayyan. Tumefahamiana hapo? Yani alivyoelezea Jalala katika ile clip alipokuwa anaelezea kwamba katika madhehebu yao ya Shia kwamba inafaa, tumeelewana vizuri, kwamba inafaa kumwendea mwanamke kinyume na maumbile. Akasema kwamba hii aya anna shi'tum, kama vile yani akaelezea katika maelezo yake imma sarahatan au imaan, kana kwamba mtume hakuibainisha hii aya.
Na ndiyo maana aya huwezi ukaitumia kuharamishia kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile. Huwezi ukatumia aya hii kwa sababu aya ni mujmal.
Kwa kama hakuibainisha, ikiwa aya ni am, ikiwa hii aya ni am, kama mtume hakuibainisha, ina maana inafaa mwanamke kumwendea sehemu yoyote, katika masikio, katika pua, katika mdomo, katika mikono, katika nini, katika nini. Tumeelewana vizuri hapo? Kwa nini? Kwa sababu itakuwa ni am. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maelezo ya Jalali, ina maana hakuhusisha sehemu na akaacha sehemu nini, sehemu nyingine. Yani ndio tunauliza swali kwamba je, Mtume alibainisha au hakubainisha kama anavyosema Jalala? Aliweka wazi hii aya au imebaki kuwa ni mujmal au ni am, haikufanyiwa takhsisi kwamba mkikutana na wanawake kutaneni nao hapa na hapa na hapa, ama kwa staili hii na staili fulani na fulani na fulani msifanye. Mtume hakubainisha? La shaka kwamba Mtume alibainisha. Kuna aya ambayo imekataza kwamba haifai kumwendea mwanamke akiwa na hedhi. Sasa tunakuja katika hadithi, na hizo hadithi ni nyingi chungu mzima, hadithi ni nyingi mno, ayuha alahibba. Miongoni mwa hadithi ni hadithi ya ambaye ameipokea Abu Huraira, hadithi ya Abu Huraira inda al-Baihaqi katika As-Sunan al-Kubra. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mal'unun man ata imra'atan fi duburiha, amelaniwa mwenye kustarehe na mwanamke kinyume na maumbile. Mwanamume ambaye anamwendea mwanamke kinyume na maumbile kalaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah anamfukuza na kumweka mbali na rehema zake. Pia hadithi Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, hadithi Abdullah ibn Abbas. Abdullah ibn Abbas anasema, anataja kisa cha Umar ibn al-Khattab, na hadithi ameipokea Imamu Tirmidhi rahimahullahu ta'ala katika jamii yake. Anasema siku moja Umar, Abdullah ibn Abbas anatupa kisa, siku moja Umar radhiyallahu ta'ala anhu alienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Rasulullah, halaktu, ewe Mtume wa Allah, mimi nimeangamia. Qala ma alladhi ahlakak, ni jambo gani ambalo limekuangamiza? Akasema hawaltu rahli albariha, kwamba kipandwa changu nimekipanda katika stendi nyingine. Yani kipando changu ambacho nakipanda nimekipanda katika stendi nyingine ambayo haijazoeleka. Tumeelewana vizuri hapo mashekhe? Tumeelewana?
Qala Mtume sallallahu alaihi wasallama, yani Abdullah ibn Abbas anatuelezea kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumjibu lolote. Kisha baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallama akateremkiwa na aya, nisaukum harthul lakum, wake zenu ni mashamba yenu, fa'tu harthakum anna shi'tum, yaendeeni mashamba yenu mtakavyo kwa staili yoyote ile mnayotaka. Akasema Abdullah ibn Abbas hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu Umar akamwambia, aqbil wa adbir, fanya staili yoyote ile, imma yani ukiwa yani kwa upande wa mbele ya mwanamke au upande wa nyuma ya mwanamke, wattaqi dubra wal haidha, ogopa, achana, kaa mbali na nini, na kinyume na maumbile na mwanamke atakapokuwa katika nini, katika hedhi. Kwa maana akakataza vitu vingapi? Viwili. Usimwendee mwanamke akiwa katika hedhi na usimwendee mwanamke katika sehemu yake ya nini, kinyume cha maumbile. Tumeelewana vizuri hapo? Kwa maana akawa amejibiwa Umar radhiallahu anhu kwamba hivyo ulivyofanya inafaa, mgeuze mwanamke unavyotaka, lakini ogopa sehemu ambayo inatoka hedhi, yani ikiwa hedhi inatoka wakati wa hedhi la, na kinyume na maumbile la. Tumeelewana mashekhe wangu? Tayyib. Pia hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu anasema, unziyat hadhihi alaya, hii aya imeteremka, nisaukum harthun lakum fi unasin min al-ansari, kwamba hii aya iliteremka kwa watu katika Ansar ambao walimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamuuliza, ewe Mtume wa Allah, yani wakamuuliza kuhusiana kumwendea mwanamke kwa staili ya nyuma, lakini katika sehemu ya maumbile, si kinyume cha maumbile. Nadhani naeleweka hivyo, mnanielewa vizuri mashaka wangu? Si kinyume cha maumbile. Wakamuuliza masahaba katika Ansar, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawajibu akasema, atiha ala kulli halin, mwendee mwanamke katika kila hali, katika kila staili wewe mwendee. Idha kana fil farji, maadamu unaweka sehemu ya maumbile, si kinyume na maumbile, kama unaweka kwenye farji yenyewe. Rawahu Ahmad, hii riwaya ameipokea al-Imam Ahmad. Sasa wakati Jalala anazungumza aliashiria kwamba kuna katika watu kuna maulama ambao wanalihalalisha hili, na huu ni uongo. Hakuna mwanachuoni ambaye analihalalisha jambo hili. Hakuna mwanachuoni wa haki yoyote ambaye analinasibisha, analihalalisha hili. Hayupo mwanachuoni yoyote wa haki. Na hata riwaya ambazo mashia wamezipokea kama tulivyosoma katika Al-Istibsar, wakazinasibisha na Abu Abdullah na Imamu Ridha, si kweli, si kweli. Ushia una mambo mengi, dini ya Shia ina mambo mengi mno. Tumefahamiana vizuri hapo? Yapo mambo mengi, lakini mambo mengine wameyarithi katika dini nyingine ambazo za kimajusi, mengine wamerithi katika Uyahudi, mengine wamerithi katika Ukristo, mengine wamerithi katika upagani, lakini wakaingiza katika Ushia na kuyanasibisha na Uislamu. Sasa aliashiria hilo na sisi hili tunalijibu. Kuna baadhi ya mambo yaliyowahi kuenea hata zama za masahaba au zama za tabi'in. Zama za tabi'in kuna baadhi ya watu walikuja wakanasibisha, wakadai kwamba baadhi ya ulama katika masahaba kwamba eti wanajuzisha kumwendea mwanamke kinyume na maumbile, na hilo wakalinasibisha kwa Abdullah ibn Umar.
Tukirudi kwenye vitabu vya kisunna, Tunawapata baadhi ya maswahaba waliofanya tendo hilo na wakasema linafaa.
Lakini mwanafunzi wake mkubwa, yani mwanafunzi wa Abdullah ibn Umar ambaye ni nani? Ni Nafi'. Kwa sababu ule uvumi uliokuwa unavuma kwamba Abdullah ibn Umar anajuzisha, watu walikuwa na nukuu maneno hayo kwamba aliyesimulia ni Nafi'. Sasa bwana mmoja ambaye anaitwa Abu Nadhri, anaitwa nani? Abu Nadhri, akamfuata Nafi'. Abu Nadhri akamfuata Nafi'. Nafi' ni Maula Ibn Umar. Akamwambia, bwana we Nafi', kuna habari ambazo zinaenea hapa mjini kwamba wewe unadai kwamba Abdullah ibn Umar anajuzisha kumwendea mwanamke kinyume cha maumbile. Sasa mimi nimekuja kutathabat na hii kauli. Nafi' Maula Ibn Umar akalikataa hilo, akasema si kweli, kadhabu alayya, wamenisingizia mimi, walakin sauhadithuka kaifa kana al-amr, lakini mimi nitakuhadithia jambo lilikuwaje. Ndio akamhadithia kwamba siku moja Abdullah ibn Umar alikuwa na kawaida kuisoma Qur'an na kusoma tafsiri ya Qur'an. Sasa siku moja akaisoma Qur'ani na mimi nikiwa kwa Abdullah ibn Umar, mpaka akafika kwenye kauli ya Allah, nisaukum harthun lakum fa'tu harthakum anna shi'tum. Abdullah ibn Umar aliposoma hii aya akasema, ya Nafi', ewe Nafi', hal ta'lam min amri hadhihi al-aya, je, unajua kuhusiana na jambo la aya hii, tafsiri yake unajua? Nafi akasema hapana. Akasema tulikuwa sisi Makureishi tukiwaendea wanawake kwa staili ya kutokea nyuma, lakini tunaingiza katika maumbile yenyewe, sio kinyume na maumbile. Yani wao walikuwa ni kawaida yao, yani staili walikuwa wanaitumia wao Makureishi ni kwamba mwanamke wanamwendea kwa staili kupitia nyuma, lakini kwenye maumbile yenyewe, sio kinyume na maumbile. Tulipofika Madina tukawaoa wanawake wa Madina ambao staili hii hawajaizoea, tukawa tunawafanyisha staili hii. Tumeelewana hapo? Wao wamezoea staili nyingine ya kulala kwa ubavu au kadha na kadha. Sasa sisi wamekutana na hii staili. Tumeelewana vizuri hapo mashaka wangu? Tumeelewana vizuri? Yaani ni kwa nyuma, lakini katika eneo lenyewe kwenye maumbile, sio kinyume cha nini? Sio kinyume cha maumbile. Ili swala likawa ni zito kwa wanawake wa Ansar, kwa sababu wao hii fikra waliichukua kwa Mayahudi pale walipowaambia Mayahudi kwamba mwanamke atakapokuwa ameingiliwa kupitia nyuma katika sehemu ya maumbile akipata mtoto, yani mtoto atakayezalikana katika staili hiyo atakuwa na nini? Atakuwa na chongo. Ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala akaiteremsha hii aya, nisaukum harthun lakum fa'tu harthakum anna shi'tum. Sasa je, hapa Abdullah ibn Umar anajuzisha mambo haya? La, abadan abadan abadan. Kwa hiyo Nafi' akafahamisha kwamba pia Abdullah ibn Umar halijuzishi hili swala, huu ni uongo. Pia maneno kama haya haya amenasibishwa nayo al-Imamu Malik rahimahullah.
Lakini unaporudi kwa maulama wa madhehebu hizi nne, wako waliolijuzisha tendo hilo na wako waliolifanya. Wengine wakaulizwa wakasema, sasa hivi natoka kuoga janaba kwa josho hilo.
Lakini wanafunzi wa Imamu Malik wakapinga kwamba Imamu Malik hili swala halijuzishi na wala halihalalishi. Na haya mambo yako wazi katika vitabu vya Malikia, vitabu vya Malikia vya Imamu Malik mwenyewe. Huwezi kukuta kauli inayosema kwamba eti Imamu Malik anajuzisha swala hili. Na wafuasi wa Imamu Malik na maulama na wanafunzi wake wote, hakuna yeyote ambaye amesema kwamba hili swala linafaa, na wote wanalipinga kwa imamu wao. Pia vile vile Wakalinasibisha kwa uongo na Imamu Shafi'i rahimahullah, ikavuma kwa wanafunzi wake kwamba jamani, imeenea. Aliposikia baadhi ya wanafunzi wa Imam Malik, baadhi ya wanafunzi wa Imamu Shafi'i waliposikia kwamba imamu wao atuhumiwa kwamba anahalalisha kumwendea mwanamke kinyume na maumbile, wakakataa, wakasema haiwezekani, haiwezekani kabisa. Alipolisikia hilo al-Imam Ar-Rabi' ibn Suleiman Al-Muradi, ambaye ni mwanafunzi mkubwa katika wanafunzi wa Imamu Shafi'i rahimahullah, akasema huu ni uongo. Akasema kadhaba au kadhaba, mwenye kusema maneno haya amesema uongo. Wallahi alladhi la ilaha ghairuhu, na hapa kwa yule ambaye hakuna anayeabudiwa kwa haki isipokuwa yeye ambaye ni Allah. Laqad nassa ash-Shafi'i radiyallahu anhu ala tahrimihi fi sittati kutubi. Imamu Shafi'i ametoa nasu juu ya uharamu wa kumwendea mwanamke kinyume na maumbile, kinyume cha maumbile katika vitabu vyake vingapi? Sita. Anasema kwamba jambo hili nini? Haramu. Al-Imamu Shafi'i radiyallahu anhu, imamu dunia radiyallahu ta'ala anhu. Nadhani nimeeleweka vizuri hapo. Sasa tuje tudadafue zile riwaya ambazo amenasibishwa nazo Abu Abdullah alayhi salam na zile ambazo amenasibishwa nazo Imamu Ridha. Tuone kwamba hata hawa Ahlul Bait, hawa maimamu 12 wao wanaushia wako mbali. Tumeona hapo, hawa maimamu wenyewe 12 sio mashia. Maimamu 12 sio mashia, Sheikh. Ni mambo mashia wanajitungia tungia tu, sio mashia. Maimamu 12, maimamu 12 ni ahlus sunnati wal jamaa, yuwaqiruna sahaba, wanaoheshimu masahaba, wayaqrauna alquran alladhi naqra'uhu, wanaisoma hiyo Qur'ani tunayoisoma, wayaquluna bima naqulu bihi, haya maneno tunayoyasema ndio wanayosema hawa aima maimamu 12 hawa. Sasa hii riwaya ya Abi Ya'fur aliyopokea kwa Abu Abdullah, mafuhumu yake anatuambia kwamba ukitaka mtoto umwingilie mwanamke kwenye maumbile, sehemu ambayo mtoto ana, sehemu ambayo mwanamke yani huwa anatafutwa mtoto katika sehemu hiyo, yani kwenye maumbile. Lakini ukitaka starehe eti uitafute kwenye nini? Uitafute kinyume na cha maumbile. Si ndio maana ya riwaya hiyo? Si ndio maana hiyo? Aliposema hadha fi talabil waladi, yani fa mafhumu li riwaya takhsisu al-furuji li talabil waladi, wa amma qada'u al-watari wa shahwa fa huwa fi al-adbari. Yani kama Abu Abdullah anatuambia bwana, ukitaka kustarehe na mwanamke, yani unataka starehe kinyume na maumbile, unataka mtoto kwenye maumbile, kitu ambacho hakiwezekani. Haiwezekani Abu Abdullah alayhi salam akasema maneno kama haya. Haya ni maneno ambayo ni ya Mashia, lakini Abu Abdullah bari'un min dhalik. Tumeelewana hapo? Hili ni kosa kabisa, haiwezekani. Haiwezekani kabisa, kwa sababu jambo ambalo linafahamika min ladun Adam alayhi salatu wasalam mpaka katika zama zetu hizi ni kwamba yani kwenye maumbile yenyewe mtoto anapatikana na starehe inafanyaje? Inapatikana. Mtu anapata raha na mtoto anafanyaje? Anapatikana. Si ndivyo? Si ndivyo ilivyo mashaka wangu? Hadhi hiya. Hivi ndivyo ilivyo kwa watu wote tangu zama za Adam mpaka sasa, isipokuwa haya ambayo wanayataja Mashia. Na Abu Abdullah alayhi salatu wasalam haiwezekani akasema maneno kama haya, haiwezekani kabisa. Hii ni kauli ya batil. Kauli hii itakuwa ni miongoni mwa mirathi ya Mashia ambao waliirithi imma katika Uyahudi au katika upagani au katika majusi au katika madini huko, dini ambazo Ushia wameuchukua. Lakini haya mambo hayawezekani yakawa kwamba yananasibishwa na Abu Abdullah alayhi assalam. Haiwezekani ukayanasibisha na Ahlul Bait, Ahlul Bait Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Haiwezekani, haiwezekani hii fatwa itoke kwa Abu Abdullah alayhi salam, haiwezekani. Wametaja baadhi ya ahlul ilm qadiman wa haditha, baadhi wanachuoni wametaja kwamba mamba na masdar, machimbuko ya Ushia, Ushia umetoka katika Uyahudi, katika Unaswara na katika Umajusi na katika upagani. Yaani Ushia umechukua katika mambo kama hayo. Yaani ni maeneo machache ambayo Mashia wanachukua katika Uislamu, lakini miongoni mwa vyanzo vya Ushia Uyahudi, Kristo. Tumefahamiana vizuri hapo? Ukristo, upagani na kadha na kadha. Wanachukua kwa mafilimasoni huko, katika almasonia huko huko, katika asuhionia, ndio huko huko ambako wanachukua dini zao. Watu ambao hawana dini aslan, wanaoabudu mizimu, wanaoabudu moto, ndio Ushia unatokea huko huko. Baadhi ya ahlul ilmi wa zamani na wa sasa haya masala wameyazungumzia. Kwa hiyo tusishangae kuyaona haya mambo Mashia wakiwa wanayazungumza. Tusione, yani tusije tukaona nani kwamba hata hili limo, hata hili limo. Yamo mengi. Right? Yamo mengi. Sasa tujalie mashekhe, yani baada ya kusikia haya ambayo tumeyasikia, tujalie kwamba Abu Abdullah, tujalie Abu Abdullah ametoa fatwa, Abu Abdullah alayhi salam ametoa fatwa kwamba inafaa kumwendea mwanamke kinyume na maumbile. Tujalie kwamba inafaa. Lau kama ingekuwa inafaa, hii kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala isingekuwa na maana. Fa idha tataharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah, ingekuwa na maana hiyo kwamba wanawake wakitoharika katika hedhi waendeeni pale alipokuamrisheni Allah. Sasa Allah ametuamrisha wapi? Ametuamrisha kuwaendea wanawake kwenye maumbile, kinyume ambacho hakina nini, kipindi ambacho hakuna hedhi. Sio maana yake hiyo? Ametukataza tusiwakurubia wanawake kipindi cha hedhi, lakini tuwakurubie kipindi ambacho hakuna nini. Kwa hiyo lau kama ingekuwa hivyo, hii aya isingekuwa na maana, kwa sababu ilikuwa inafahamika kwamba mtu akitaka kumwendea mwanamke anamwendea sehemu ya mbele, sio sehemu ya nyuma, kinyume na maumbile. Si sehemu ya kinyume na maumbile haifai. Tumeelewana iwa la hibba. Kwa hiyo ilipokuwa hizi sehemu mbili yani ni haramu, ikawa sasa Allah amemwambia wanaume kwamba mwanamke akiwa katika siku zake usimkurubie, kwa sababu sehemu zote hizi ni haramu. Lakini leo kama sehemu mbili zingekuwa ni halali na mwanamke akaingia kwenye siku zake, Allah angesema hivi, jamani, msiwaendee wake zenu katika sehemu ya mbele wakiwa katika hedhi. Basi sivyo maana yake hiyo? Ingekuwa ni hivyo. Ama hii riwaya ambayo imenasibishwa kwa al-Imam Ridha kwamba yeye anajuzisha kuhusiana na kuwaendea wanawake kinyume na maumbile, hii wao mashia wametoa istidlali kuhusiana na qaumi Lut, kwamba Imamu Ridha alipoulizwa kwamba je, inafaa, alileta dalili akasema haulai banati hunna athhar lakum, yani aliwaambia wale wanaume waliokuwa wanafanya vitendo vya kuwaendea wanaume wenzao wale mabasha, aliwaambia wale mabasha wale zama za Nabiyullah Lut ambao walikuwa wanataka walikuwa wanawaendea wanaume, tumeelewana hapo, kama wanawake, yani walikuwa wanawaendea mashoga wale mabasha. Akamwambia, aliwaambia mabasha, haulai banati hunna athhar lakum, hao watoto wangu wa kike wao ni tohara kwenu, badala ya kufanya vitendo vya ushoga na ubasha, toshekeni na hao wanawake. Yani kwa maana wao mashia wanataka watuaminishe waseme kwamba Imamu Ridha alikusudia kwamba yani Nabiyullah Lut aliwaruhusu wale mabasha kwamba Wawaendee hao mabinti wake sawa, sehemu ya maumbile na kinyume cha nini? Cha maumbile. Sisi tumeelewana vizuri aliposema walutan idh qala liqaumi innakum latatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin innakum latatuna arrijala wa taqta'una as-sabil, hakika nyinyi mnawaendea wanaume, kwa maana mnafanya vitendo vya ubasha na ushoga na mnakata njia, mnafanya vitendo vya kijambazi. Tumefahamiana vizuri hapo mashekhe? Kwa hiyo hii qat'u sabili, kule kukata njia alikokusudia hapa, si kwamba unakata njia kwa maana unafanya vitendo vya ujambazi, kwamba hii inafupilizika katika vitendo vya ujambazi peke yake. La, vile vile inaingia hata kule kuwaendea wanaume kufanya vitendo vya ushoga au kuwaendea wanawake. Kwani kwa sababu ukiwaendea wanaume na ukiwaendea wanawake kinyume cha maumbile, utakuwa umekata anasl, umekata kizazi kwa kuwaendea wanaume na kwa kuwaendea nani? Wanawake kinyume na maumbile. Atapatikana mtoto. Yaani tujalie kwa mfano wanaume wakaona sasa waanze kuwaendea wanawake kinyume na maumbile, na wanaume wengine au wote wawe wanaendeana wao kwa wao, wakawa wanaume wengine ni mashoga na wengine ni mabasha. Kuna mtoto atazaliwa? Nauliza swali, kuna mtoto atazaliwa hapo? Hivi hivi ni katika qat'u sabili. Kwa hiyo hii ni am, ili wataqta'una sabili, kwa maana mnafanya vitendo vya ujambazi, mnakata njia na kuogopesha watu, na mnakata vizazi. Kwa maana mkiendelea kulifanya hili haitoendelea, watu hawatoendelea kuzaliana. Na tafsiri hii iko wazi, tafsiri hii iko wazi kwa mtu mwenye akili. Kila mwenye akili lazima ataifahamu hii tafsiri. Na hii tafsiri haiwezekani ikajificha, kwa sababu la shaka fihi wala mirya. Haiwezekani ikajificha kwa al-Imam Ridha alayhi salam, haiwezekani. Kwa hiyo kama hii tafsiri iko wazi, fathabata bidhalika kadhbu nisbati tilka riwaya ilayhi au ariwayati, itakuwa imethibiti moja kwa moja uongo wa kuzinasibisha hizi riwaya kwa Imamu Ridha kwamba yeye alikuwa anajuzisha kuwaendea wanawake kinyume cha maumbile. Haiwezekani. Kwa hiyo kuwaendea wanawake kinyume cha maumbile, kuwaendea wanawake kinyume cha maumbile, haya ni mambo ambayo wamepwekeka nayo, ni mambo ambayo hayafanywi isipokuwa na mashia peke yao. Haya mambo ya kuwaendea wanawake kimaumbile hakuna mtu yoyote katika Waislamu anayafanya isipokuwa al-Imamia al-Ithna Ashariya, ndiyo peke yao ambao wanayafanya mambo haya, na ndiyo peke yao ambao wanayajuzisha na kuyanasibisha kadhban kwa masahabu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuyanasibisha kadhban kwa ahlu madha, kwa ahlu baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kwamba wanayafanya au kwamba wanayahalalisha, kwamba wanafanyaje, wanaihalalisha. Na kama nilivyotaja kabla kwamba mashia katika dini yao kuna uvundo mwingi, kuna uharibifu mwingi, kuna kwenda kinyume na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani wao wanaenda kinyume, bali wanaenda kinyume na ada ambazo ni nzuri. Ukisoma kitabu ambacho amekiandika Mshia lillahi thumma litarikh, ambacho kinaitwa Kashful Asrar wa Tabri'atul A'immati al-Athhar lisayyid Hussein al-Musawi. Huyu as-Sayyid al-Musawi amebainisha kwamba Ashia al-Ithna Ashariya, kwamba hawa mashia Ithna Ashariya hawa kina Jalala hawa ndio Shia Ithna Ashariya, wanaitwa Shia Ithna Ashariya, al-Imamiyya, al-Jafariyya. Tumeelewana hapo? Hawa kina Jalala hawa ambao tunaona ambao wana vilemba vikubwa, tumefahamiana vizuri hapo.
Ambao wana vilemba vikubwa hawa mashia. Amebainisha kwamba wana manahiji nyingi ambazo wana manhaj na taratibu nyingi na itikadi nyingi ambazo ziko kinyume na Uislamu. Uislamu hauzikubali hizo taratibu zao na itikadi zao, na hata zile ada na taratibu za watu za kawaida za kijamii haziwezi kukubaliana na mambo mengi ambayo yanapatikana katika Ushia, kwa sababu baadhi ya wale mujtahidina, baadhi mujtahidi ashia rafidha, wale baadhi ya mujtahidi wale almuammam wale almaraji shia, wale viongozi wao, wale maulama wao, kuna baadhi ya maulama wao wanajuzisha mwanamume kumwendea mwanamume mwenzake, yani wanahalalisha vitendo vya ushoga. Narudia mara ya pili kwamba kuna baadhi ya maulama wa kishia ambao wanajuzisha vitendo vya ushoga na ubasha. Haya yameandikwa katika kitabu Lillahi thumma litarikh Kashfu al-Asrar wa Tabri'atu al-A'immati al-Athhar lisayyid Hussein al-Musawi. Ameandika kwamba kuna baadhi ya maulama wa kishia ambao wanahalalisha vitendo vya ushoga. Haya mambo haya ya kinyume na maumbile, sisi tulikuwa tukisema mara kwa mara bwana mashia wanahalalisha, tulikuwa tukisema mara kwa mara mashia wanahalalisha mwanamume kumwendea mwanamke kinyume na maumbile, tulikuwa tunasema mara kwa mara. Watu wanasema hapana, hapana, hapana. Sasa hivi Jalala kayaweka wazi kwamba ni halali. Sasa naogopa kwamba ipo siku Jalala atakuja kusema kwamba ushoga unafaa. Huenda ipo siku atakuja kusema, kwa sababu ndio kawaida ya Jalala. Tuliposema kwamba jamani ni mashia wanawatukana maswahaba, mashia wakakataa, sisi hatuwatukani maswahaba, Abu Bakari sayyiduna, Umaru sayyiduna, wakataja hivyo. Lakini sasa hivi Jalala anaweka wazi, ambaye ni kiongozi mkuu wa Shia hapa Tanzania, ameweka wazi Jalala kwamba wanawatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia si hilo tu katika Ushia, si hiyo tu katika Ushia, Al-Khomeini, Ayatullah al-Uzma Al-Khomeini anajuzisha mwanamme kutamata, kustarehe. Yani nataka niyazungumze vizuri, kustarehe mwanamme na binti mdogo, mtoto mdogo mwenye miaka 4, mwenye miaka 3. Mashia wanajuzisha kwamba inafaa, yapo kwenye Lillah thumma litarikh Kashfu al-Asrar wa Tabri'atu al-A'immat al-Athhar, anaelezea kwamba Al-Khomeini. Lakini pia Khomeini haya mambo akayaelezea kwenye kitabu chake kwamba sio huyo mtoto tu wa miaka 4, miaka 5, miaka 6, miaka 3, sio hao peke yao, wa hatta radhi, hata mtoto anayenyonya, hata mtoto anayenyonya. Khomeini ameelezea kwamba inafaa mwanamume kustarehe kimahusiano, kustarehe kimahusiano na mtoto anayenyonya, mtoto ambaye bado ananyonya hivi. Sasa ogopeni hapo. Ndio Shia anakuja nyumbani kwako, anakuja Jalala nyumbani kwako kusalimia, ndio una mtoto sasa. Ogopa hapo sasa, inaweza katokea mushkila. Shekhe anakuja kusalimia na yeye anaona hivyo, unampa mtoto, unaona anaanza kumkumbatia sasa, unaona inakuwa ni shida. Anasema, nisome ibara ambayo ipo katika Lillahi thumma litarikh kwenye kashfu, anasema hivi: la ba'sa bitamattu'i birradhi'a, hakuna shida kustarehe na mtoto anayenyonya, binti anayenyonya. Utastarehe naye vipi? Dhamman, kwa kumkumbatia, wa tafqidhan, ay yad'u dhakarahu baina fakhdhaiha, unaushika uume wako unauweka kwenye mapaja ya nani?
Ya mtoto. Haya ni yasema nani? Ayatullahi al-Uzma Al-Khomeini. Kwenye kitabu gani? Kwenye kitabu Tahrirul Wasila. Lakini haya maelezo tumeyachukua kwenye kitabu Lillahi thumma litarikh Kashfu al-Asrar wa Tabri'atu al-A'immati al-Athhar. Haya mambo ni ya kawaida kwa Mashia. Haya mambo ya kustarehe na watoto wadogo, ya unyanyasaji, unyanyasaji wa nini? Wa kijinsia, ni mambo ya kawaida kwao. Sasa wewe kama ulikuwa unaona maajabu ya mambo mengine, hili hapa hili. Siku moja tulisema kwamba Mashia wanaona kwamba mtu akisafiri yapo katika vitabu vyao, na hata huyu As-Sayyid ameyataja kwenye Lillahi thumma litarikh kwamba inafaa wewe ukitaka kusafiri, kwa mfano, unamshika mke wako unampeleka kwa jirani yako ili asije akakuchiti. Tumefahamiana hapo? Asije akafanyaje? Asije akakuchiti, yani kwa maana asije akaenda kwa mwanamume mwingine. Kwa hiyo unamwacha kwa jirani, unamwambia jirani huyu akihitajia chochote wewe malizana naye tu. Kwa hiyo jirani yako atamshughulikia. Tumeelewana vizuri hapo? Tulipoyasema hiyo haya mambo, baadhi ya watu wakashangaa, lakini yapo. Huenda nayo pia Jalala kuna siku atafanyaje? Atiyasema, lakini hili lipo, hili lipo, hili swala Al-Khomeini amelitaja. Tumesema ni katika kitabu cha gani? Tahrirul Wasila, juzuu ya pili, ukurasa 241. Ni masala ya 12. Masala namba 12, kwamba inafaa kwa mwanamume kubwa zima kustarehe na nini na mtoto anayefanyaje, anayenyonyesha, kumkumbatia na kushika zakari, kuipitisha kwenye nini, kwenye mapaja ya mtoto mdogo. Tumefahamiana vizuri hapo? Haya mambo yapo, mbona hata Mashia wanayafanya huko Iraki.
Nikiwa hapa London. Uchunguzi uliofanywa na BBC kwa siri nchini Iraq umefichua unyanyasaji wa kimapenzi hasa dhidi ya watoto na wanawake wa umri mdogo na unaofanywa na baadhi ya viongozi wa kidini Waislamu wa madhehebu ya Washia. BBC idhaa ya Kiarabu imegundua namna baadhi ya viongozi hao wa kidini wamekuwa wakiwaandaa na kuwanyanyasa wasichana wanyonge katika miji ya Karbala na vile vile Baghdad kupitia kile kinachofahamika kama ndoa za starehe. Hali hiyo ambayo chini ya sheria za Iraq ni kinyume cha sheria, inadhaniwa huenda kutokana na tafsiri ambayo isiyofaa ya sharia ambayo huruhusu ndoa ya muda mfupi na wakati mwingine hata saa moja tu. Viongozi hao wa kidini walionaswa katika picha walikuwa katika hali ya kuwauza wasichana na wakitoa ushauri namna ya kufanya vitendo vya kimapenzi dhidi ya watoto na wakieleza ni jambo linaloruhusiwa katika ndoa hizi za starehe. Ripoti hii ina maelezo kuhusu unyanyasaji wa watoto ambayo huenda ikawa inafadhaisha. Elizabeth Kazibure anatuarifu zaidi.
Karbala, msikiti takatifu zaidi wa Waislamu wa Kishia na hutembelewa na mamilioni ya mahujaji kila mwaka. Katika barabara zinazozunguka msikiti ni ofisi za ndoa ambako wachumba hufika kufunga ndoa, lakini huficha kati ya siri kali zaidi Iraki. Tulikuwa tumesikia kwamba baadhi ya viongozi wa kidini walikuwa wakiyatumia madaraka yao vibaya, wakizitumia ndoa za muda mfupi au mutaa kuruhusu ukahaba na wasichana wenye umri mdogo. Ni ndoa ya mkataba ikiwa na muda wa kumalizika na wakati mwingine ikidumu saa moja tu. Baadhi wanasema ni hatua nzuri kwa wachumba wanaojua wanafanya nini, lakini pia inaweza kuwa ni nafasi ya unyanyasaji. Katika muda wa mwaka mmoja tulifanya uchunguzi wetu wa siri.
Ni vyema kuifanya kwa siku moja iwapo utapoteza mwelekeo, ila uwe mwangalifu asipoteze ubikira. Lala naye, mshike mwili, kifua chake.
Ndoa hizi za muda mfupi ni kinyume cha sheria nchini Iraki, lakini tuliwapata viongozi wa kidini waliokuwa tayari kuzisimamia. Sio tu wakizipanga na wasichana wadogo, bali pia wakizitetea kupitia tafsiri yao ya sharia za Kiislamu katika kufanya mapenzi nao.
Kulingana na sheria hamna shida, anaruhusiwa kuwa nawe, unaruhusiwa.
Unaruhusiwa kulala naye kutoka nyuma, kufanya unalo tamani.
Una hakika hata akiwa ni msichana mdogo?
Ndiyo, zaidi ya miaka 9 na kuendelea, hamna shida kabisa.
Vipi ikiwa ataumia?
Ni kati yako na yeye, ikiwa anaweza kuvumilia uchungu au la.
Tulimwonyesha picha zetu mtaalamu wa sharia za Kiislamu Gaith Tamimi, mwenyewe zamani alikuwa kiongozi wa kidini wa cheo cha juu.
هذا الكلام
Ni uhalifu ambao lazima kuadhibiwa kupitia sheria.
جريمة يجب أن يعاقب عليها القانون.
Gaith anasema ndiyo sababu moja iliyomfanya kuzungumza dhidi ya viongozi hawa wa kidini.
Niligundua kwamba kanuni hizi ni za kutisha na kikatili na haziwezi kuwa zimetoka kwa Mwenyezi Mungu wala binadamu yoyote.
Katika uchunguzi wetu tulipata ushahidi wa viongozi hao kuwa tayari kuidhinisha ngono na wasichana wadogo kwa kupata pesa. Katika tukio moja tulielezewa watoto wanaweza kununuliwa chini ya dola 800. Rusul ana umri wa miaka 16, lakini tayari ameuzwa kwa wanaume wengi kiasi kwamba hawezi kukumbuka idadi. Hana wazazi na akiwa na jukumu la kumlea dadake mdogo, alitayarishwa kwa haya na kiongozi wa kidini akiwa na umri wa miaka 13.
Kuna wasichana wengi kama mimi. Hili ni jambo ambalo limeenea. Wakati msichana anapoanza kufanya haya, ameangamia. Maisha yake huisha siku tu anaposhika njia hii. Hana tena maisha, yamekwisha.
Viongozi wa kidini walikanusha kuendesha ndoa hizi na hatukupata jibu kutoka kwa kiongozi huyu wa kidini. Wote wanasema ni wafuasi wa Ayatollah Mkuu Sistani, kati ya viongozi wakuu zaidi wa Waislamu wa Kishia. Tuliwasilisha ushahidi wetu kwa ofisi yake na ambayo ilitoa taarifa hii. Iwapo haya yanafanyika namna mnavyoelezea, basi tunawalaani vikali. Ndoa za muda mfupi haziruhusiwi kama njia ya kuuza ngono na ambavyo inashusha hadhi na utu wa wanawake. Vita vya muda mrefu vimewaacha mamilioni ya wanawake na wasichana katika hali ya unyonge na umaskini. Kadri viongozi hawa wa kidini watafanya haya pasipo kuchukuliwa hatua, basi wataendelea kuwa waathiriwa wa biashara hii ya ngono na ya kisiri nchini Iraki. Elizabeth Kazibure, BBC.
Naam, na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako mkononi bbc.com/.
Wanayafanya. Kwa hiyo tutosheke na haya, tushikamane na manhaj ya ahli sunnati wal jamaa ili tuweze kusalimika na matatizo ambayo yanawapata watu. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.